Niliona hiyo story ya Buruklyn Boyz na watu inasemekana ni wa Toxic Lyrical. Mi nataka kuambia Buruklyn Boyz kitu moja. To be specific, Mr. Right. Because Mr. Right wendo inakaa uko invested sana na hii beef. Mr. Right, kuna verse yako inanibambanga. Naandika verse kwa mkia. Na park, anasemanga na park bike kama na park nduthi. Naandika verse kwa mkia. So Mr. Right, nisikie tafadhali na unisikie vizuri na masikio mbili. Shuka shuka nini bike. Hamkujenga career yenyu na beef na diss. Mnasikia Mr. Right? Na AJ, hamkujenga career yenyu na diss na beef. Toxic amejenga career yake imempatia boost na diss na beef. Hiyo ni fact. Sasa hii rabbit hole mnataka kwenda itaumiza brand yenyu, na niliwaambia after ile diss tutajua nani mnoma, na inakaa nyinyi ni wajinga nyinyi wote. Mbona mna invest time yenyu kwa madiss track za ufala? Hmm? Mi nashangaa ati Buruklyn Boyz dropping another diss track for what? Unaniget? Tushapita era ya madiss. Wachaneni na Toxic. Tuone kama ni mnoma bila hizo madiss, hizi mavurugo hizi ni nini mnafanya upuzi? Yaani ni sad sana, nilikuwa naona hiyo gari mmeenda kushoot video. Yaani ni hasara na upuzi na ujinga. Gari ya mtu imeharibiwa, imepigwa kioo, yani ni bloody fucking. Mr. Right, utachapa vibaya sana. Si unasemanga we ni mkali wa mic, ulishatoa diss, endeleeni na career yenyu. Tumewajua, yani mnafanya hadi ile ngoma inibambi vile ilikuwa inanibamba. Dream ya kutoka kwa block, mbona diss diss diss? Kwani hamna mziki? Toxic amejenga career yake na diss. Wachaneni na Toxic, kama ni mnoma atoe ngoma ile si diss kama yenyu, fike hapo juu bila diss. Diss alikuwa na diss hawa, akaingia hii beef. Nyinyi mnaingia hii mchezo Buruklyn Boyz, kumbe nyinyi wapumbavu hivyo, nyinyi wajinga. Diss diss nani hata majuu, alafu mnaanza violence. Mimi nawaambia mkiendelea hivi, vijana vile nawaona hapa, kuna mtu ataenda Sayuni. Hiyo nawaambia for a fact. Si mliona vile walifanya hiyo gari? Mliona vile Toxic alifanywa huko? Buruklyn Boyz, ignorini Toxic, fanyeni mziki tujue nyinyi wanoma sasa, because kiplani pia mlikuwa mmepotea. Hiyo diss imewarudisha hapo juu, lakini hamwezi shindilia kitu moja. Hizi vitu zitawaletea shida, mtu atadedi. Si mnajua vile watu udedi, watu udedi kimchezo mchezo, sijui mmeenda fight nini nini, hiyo ndo siku ya mtu ya kudedi. Nyinyi mnaona hiyo video, mawe zinarushwa, yani gari ya mtu hiyo ni hasara ya pesa ngapi? Hapo kuna kangiriso kengine kataenda kutengenezea hiyo gari. Ni vijana wadogo wamejifundisha bangi na hizo machaves, wanarusha tu mawe hawakea. Hmm? Eje ukitoa diss ingine ndajua we ni mjinga sana. Hiyo time yani una waste energy. God, yani God amewapatia platform kabla hata Toxic hit. Bado mko na platform, mko na subscribers, lakini mmeshindia diss na beef. Beef zinaenda wapi siku hizi? Siku hizi nani ana beef? Get that mula, get that mula, fanyeni mziki yenu. Toxic hakuna kitu, achaneni naye huko, nyie andikeni ngoma zenyu, fanyeni makolabo. Hamwezi tu shindilia kitu moja, na hii kitu mnashindilia ni negative. Hakuna matunda inatoka. Ya kwanza ilikuwa poa, tulienjoy, mmetoa ametoa, move on. Hii si enzi ya kina Tupac na Biggie. Hata Kenya hakujai kuwa na hii kitu. Alafu mjue nyinyi vijana wapumbavu, mnavuta bangi, Toxic anavuta bangi. Nawaambia leo, hawa vijana wakiendelea na hii upuzi, kuna mtu ataenda Sayuni. Nawaambia. Hii ni mara ngapi tumeona hii kitu inafanyika hivi? Eh? Eje, Mr. Right, andikeni ngoma tafadhali. Eh? Not unless dream yenyu ni ya kuwa local artist. Eje, we ni mtu unafollow hadi na maartist wa UK. Lakini wakiangalia vitu zinaendelea huku ni za upumbavu. Huku Kenya nani anafanyanga madiss? Yaani ni nchi ingine si ya kufanya mabeef. Kama umpendi mtu wachaneni naye, msimuimbe, si mlishamdiss. Eh? Hata ama ukiandika ngoma unaweza mrushia tu moja hapo.
Mchongwano, lakini huwezi shinda tu everyday. Hii ni diss ya Toxic, eh? Toxic pia, gojeni nirudi. Toxic pia we ni mtu bloody fucking kwenda huko, watu wanakuchocha wanakuhype bure, hmm? Shindilia ati acha nirudi. Pia wewe ufanye mziki yako Toxic, tuprovie unaweza ka relevant bila kudiss na kubeef na watu. Hakuna mwanamziki nawaambia, mnachocha Toxic na Toxic ni local artist, sawa. Kama kina Mbogi Genje pia walikuja, ni vile tu ni time atu ana trend trend because ye pia kila saa beef beef. Nionyesheni msanii mmoja saa hii duniani mzima ule anajulikana juu ya ngoma zake za beef. Kendrick na Lamar na Drake waliandikia na beef ikaisha, wanaendelea na mziki yao because hata huko majuu watu wako era oh, kila siku diss, kila siku diss. Hizo ni vitu za ufala, ati sijui watu wa East. Ah, kwendeni huko. Ni hata nini nawaangalianga hivi sasa, nyinyi mnajua nini East na West? Siku hizi hata hakuna umauru, siku hizi hakuna vitu watu hufanya hatari hatari, kuna makamera. Yaani yenyu ni upuzi na utoto. Kwanza wacheni waambie, hakuna kijana akona spirit mbaya kama ule anaitwa Mauru nani? Huo Mauru Gwash niliona sijui anaandika upuzi upuzi ingine sijui taraundi ya nani kwa Instagram na vile umenona na tumbo kubwa. Mimi naweza kukukanyaga kama ghasia. Hizi vitu zitafanya watu wa lose life. Na vijana wamevuta bangi hawafikirii, hey, uli diss Toxic, hey, uli diss Buruklyn Boyz, hey. Ya nini? Mnasaidika nini? Mziki yenu nyinyi wote iko chini. Unajua nyinyi wote kuna mainchi ya mjulikani. Angalieni wasanii wengine kama akina Bien wanatoa tu ngoma, akina Yani wanatoa ngoma zao zinaenda, nyinyi mko beef beef. Yaani Buruklyn Boyz nimekuja kuwadharau, haki ya Mungu. Na ngoja muone kama hiyo kubalini. Unajua, wacheni niwaambie Mr. Right, sasa ukiachana na hiyo kitu, we ndo utakuwa mtu uko na akili. Ni nini unapata unalipwa? Unajua Mr. Right, ukiniambia mkiwa na huyu anaitwa nani? Eje, mkiniambia hizi diss mnalipwa 10 million, nitakwambia mdiss mnalipwa na nani? Toxic amejenga career yake na beef na anafurahia hivyo vile, mkizidi kumbeef anazidi tu kwa relevant. Mimi nilikuwa najua hata kimziki Mr. Right tuko na mistari. Unajua ngoja nilikuwa najua kimziki mmeshinda Toxic. Najua kitu ingine Mr. Right kwa kuandika we ni mnoma. AJ uko na sauti noma unique. Lakini saa hizi ndio ufala mnafanya. Si pia nyinyi ni watoto wa kifedule, watu useless. Wachaneni Toxic, eh? Apambane kivyake, atafute mtu mwingine wa kubeef naye na kudiss naye. Because mkianza kubeef naye yeye atashinda because hiyo ndo kitu inajenga career yake. Ana feed na madis na mabeef. Unajua, niambie, angalia rekodi ya Toxic tangia akuje ni beef diss beef diss. Huyu anaitwa Maurugwash ama anaitwa nani? Ule wa kupika ni nani? Ule wa kupika si ndo Maurugwash? Si Maurugwash, si ule wa kupika. Mm-mm. Wa kupika ni mgani? Wa kupika hadi mimi namjua ni best yangu. Namuonaga hapo kwa Instagram ameacha hadi pombe. Because wa kupika ni Maurugwash. Ukiona huo msee, angalieni wasanii wote wa Gengetone. Maurugwash kama huo Maurugwash, huo pia anaitwa huo wa kupika pia ni Mauru. Sijui anaitwanga Mauru nani? Sasa wacheni niseme huo wa kupika wabebe skilo wabebe Mauru. Angalieni kwa nini ako relevant, ako kwa Instagram kila siku anaongea positive. Yeye ni mtu mmoja wa wasanii wote wa Gengetone ako sober. Mnajua hivyo? Huyo ndo mtu mmoja kwa watu wote. Ah, wakupika ndo Maurugwash. Ah, hapana, wakupika si Maurugwash. Maurugwash sasa ndo huyo spirit ya vita, energy mbaya sana because hata ukiangalia hizo vitu siku ingine sijui alikuwa ameandika nini, muone imepostiwa hapo na Nairobi Gossip, niko like ai, nyinyi vijana mnajua nini? Maurugwash kitu umefanya kubwa ni kuuza bangi kwa ile grao ya Kayole. Umeanza kuuza bangi watu yawa. Unajua mimi naangalianga nyi vijana vile mnajichocha. Nawaonea huruma. Yaani unajua ni sad sana. Hata we Toxic. God amekupatia platform lakini mnataka kuitumia in a negative way. Because mnakaanga tu ni kama mnasukuma violence. Violence itawapeleka wapi? Unajua kuna watu wengi sana God angewapatia hiyo platform wanaitumia vipositive. Sasa nyinyi mnataka kujenga empire kwa beef na diss zingine hazi make sense. Unanipata? Hizi madiss mabeef hazi make sense. Ya kwanza ni tamu, lakini nyinyi mnataka kuturudisha enzi ya Tupac na Biggie. Haina shida. Mimi nafurahi, mimi na watch, lakini wajanja wako kaburini, wajanja wengine wako Kamiti.
Wengine wako rehab, sawa? Hao ndo wajanja. Wajanja wako hata nisiseme rehab. Wajanja wako nyinyi vile mnajifanya, wajanja wako kwa kaburi, wajanja wengine wako Kamiti. Mafala ndo sisi. Mafala. Mnapiga hadi gari mawe. Nyinyi wanoma wale watu mlivuruga Toxic hadi mkaribu gari yake. Nyinyi wanoma manze. Nyinyi wajanja. In fact endeleeni na hiyo spirit. Nyinyi wanoma. Mnafikiri mtu akidedi anarudi? Maurugwash, huyo Maurugwash wa kupika si Maurugwash, wa kupika ni Mauru. Anaitwanga nani? Anabambanga sana huwa kupika, anakuanga na positivity hata ukimuona nilianza kumuona anatembea. Yaani jamaa tu mfiti. Na mimi nafurahi, tunawaambianga wasanii wa genge ton waliisha juu ya hiyo. Wakupika anaitwa Mauru, anaitwa Mauru. Sasa kwani nasahau? Wakupika si pia alikuwa anaitwa Mauru Gwash ama alichange? Juu kuna siku nyingine hadi ameandika hapo kwa IG, oh, mimi sijui Miss Mauru nani, alikuwa amejam. Ni kama watu mlikuwa mnampimanisha na huyu Mauru mwingine, na yeye hata anakuanga, hata ukimwangalia huyu akupika sionagi akiwa na tatu. Mimi hufurahi sana huo msee vile amechange yani maisha yake, hata kama haimbi, yani ako na positivity mingi sana. Wabebe wabebe skilo ni Gwash, yes, si Mauru. Hiyo siku nakumbuka alikuwa anasema cheki majamaa, mimi sasa ni vile niko hyped kidogo, siwezi fanya sauti yake. Sauti yake inakuanga tu iko laid back, anaongea lakini anakaa ni kama asongi, lakini anaongea. Mnajua majamaa, mimi ni Mauru Gwash ule. Sasa siwezi ipata. Kuna saa ingine nikiwa peke yangu nimetulia, kufanya sauti yake na ina flow, but hiyo si point. Point yangu ni niliwaambia after hizo diss tutaona ni msanii mgani mkali, na so far wote ni wapumbavu. Unaget? Mimi nilikuwa najua after this tutajua. Umeona kitu Drake sahii anafanya, anatuambia siku gani anatoa album. Kendrick Lamar kwa shughuli zake zingine, na mnajua huko majuu huko ndo kuna yani ile nini competition ya ukweli, yani watu wanagani. Unajua nyinyi mko na jaba na bangi zile mmenunua Kariakoo, hamna kitu, hamna weapons, unanipata? Hamna kitu ya majuu. Sasa ndo tunajua because wale watu hushutiana daily. You get? Yani ulienda huko Toxic sijui ameharibiwa gari, yani ni mahasara, yani nyinyi ni hasara, nyinyi liability, nyinyi wote Toxic na Buruklyn Boyz, nyinyi liability. But mimi kitu nataka kuambia Toxic na maurugwashu wake, tuprovieni pia nyinyi ni wanisa bila kubeef kila saa, bila violence. I get. Hizi vitu mnaona mnafanya hivi kifedule fedule, lakini kuna watu wanawawatch. Ndio maana mnapata hawa wasanii wengine wa kitambo wanazidi kupatiwa mashow, mnashanga nyinyi mbona mpatiwi because ya brand. Alafu narudia tena, narudia tena, saa hii kuna mneti. Hizo vitu zote zimefanyika, zilifanyika kwa video shoot, eh? Zilifanyika kwa Toxic, tuliona zinachoma brand. Kwani mnataka kurudi ghetto? Eh? Unajua mimi sielewagi saa ingine, ama God angechukua hiyo opportunity sawa, aliwapatia apatie mtu mwingine. Mnafaa kujua hakuna mtu hawezi isha, wacheni kuchocha au Toxic hawezi isha. Ah, ah. Na hizi ndo vitu ziumaliza wasanii. Wewe ni msanii, wewe ni mnisa. Na generation ya sasa unafaa tu kuwa mtu msafi, unatuonesha vitu za kipedeje. Nyinyi wanisa. Nyinyi si gang members. Ama Toxic wewe ni gang member mkiwa na Mauru Gwash. Nasikia yeye ndo amekusign. Mimi sijui, labda wewe ni gang member. Buruklyn Boyz, nyinyi ni gang members. Yaani niliwaambia hizi ni bangi, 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 bangi. Mnasahauaje nyinyi wanisa? Sikufurahia hiyo video. Sikufurahia kusema ukweli. Alafu hiyo siku wameatakiwa walikuwa na shoot video. Mimi nashangaa. Yaani nimeona nyinyi wote ni mafala.
Nyinyi Buruklyn Boyz mnajua watu hawapendi na mnaenda tu area bila protection, area ya watu. Hizo vitu mnafanya zote na mnajichocha nazo, watu wamefanya, na wakati ya kufanya hizo vitu imeisha. Siku hizi hakuna vitu wa udu. Siku hizi tunaonanga hata mtu anaenda kupigiwa koto inarekodiwa. Wacheni kusahau ile kitu God aliwapatia mfanye. Tuandikieni mangoma tuone songwriting skills zenyu, tutoleeni ma EP. Nyinyi watu mmetoka ghetto, instead muoneshe watu wa ghetto wako na akili, nyinyi ndo mnachoma kushinda kila mtu. Toxic si umetoka ghetto? Buruklyn Boyz mnasemanga mmetoka ghetto. Nyinyi watu wa East mnafaa kuwa good example, lakini mnaonesha tu watu wa ghetto. Nyinyi mnatuchomea, mnaoneshaga tu watu wa ghetto vile hawana akili. Angalieni ni wanisa wagani sahi wanapatiwa mashow, wanisa wagani wana trend vizuri. Nyinyi yani nyinyi mnachomea watu wa ghetto. In fact, ghetto zote mnafaa kuboycott Toxic na Buruklyn Boyz because hamna adabu. Mnachomea watu wa ghetto nini? Kwani mnafanya si mnachoma? Mnaunguza, mnaonesha hata mtu atoke ghetto ako na akili ya upumbavu. Bangi yani nyinyi watu wa kifetule, kwendeni huko.